Yeye anavyosimulia kwamba yani walianza shule, lakini siku ya kwanza kabisa mtoto alirudi yuko anatembea vibaya. Akiwa anatembea vibaya nikambana, wewe mbona unatembea hivyo, umefanya nini? Sijafanya kitu mama. Anakataa, sijafanya kitu, kwa sababu anajua anamchapaga. Baadaye akaniambia, mama, nakwambia usinichape, kuna mtu shule alinivulisha chupi. Ehe, kaweje? Akaelezea. Nikaenda naye mpaka shule. Kufika pale shuleni nikamsimulia mwalimu. Ina maana mwalimu akasema hapana, hilo tukio hajafanyiwa hapa, akakataa. Baada ya kukataa akasema mpeleke kwanza hospitalini tupate uhakika. Nikampeleka hospitalini, nesi akamwangalia akasema ni kweli, inaonyesha kama ameingiliwa, ila siku zimeshapita, siku 3 zimeshapita. Basi nikabidi nifanye nini? Nikae nyumbani, sababu mtu mwenyewe anasema hamjui. Nikanyamaza, nikawa yeye mwalimu alikataa, alisema oh, mimi hapa shuleni hajafanyiwa, kwa sababu niliwaruhusu wote. Kwani alirudi sio kufuata chupa? Yeye mtoto anasema nilirudi kufuata chupa nikakuta mtu darasani. Yeye mwalimu anakataa. Sasa hapo mimi nikaishiwa nguvu, nikamwambia basi mwambie mwalimu mkuu. Akasema mimi siwezi kumwambia mwalimu mkuu, labda ukamwambie wewe. Kweli nilienda nikatoa taarifa kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akasema basi huwa unamfuata mwanao na kumrudisha.
Mm.
Nikawa nafanya hivyo hivyo. Sasa ilivyokuwa inatokea, wakati mwingine unakuta watoto chekechea wanatoka saa 6, wewe utatoka nyumbani saa 5:30 unaenda shule umpate mtoto.
Mm.
Ukifika kule utakaa mpaka saa 7 au saa 8 wanakuja kuruhusiwa pamoja na darasa la kwanza la pili.
Mm.
Kwa hiyo siku nyingine unasema ngoja nichelewe chelewe, mbona leo jana walichelewa, wanachelewa kutoka, ifike saa 7 ndo niende. Unakuta mtoto anarudi saa 5 tu yuko nyumbani. Akirudi unamkagua, saa ingine unakuta yuko tofauti, kumbe alikuwa na
Kwa hiyo huo mchezo ukawa unaendelea naendelea kufanyiwa
ehe, ukawa unaendelea umeendelea huko huko kwenye majani anaposema.
huko huko shuleni
Akitoka tu shule wanamvutia kwenye majani. Wakaendelea hivyo. Likizo ilivyofika mwezi wa 12 nikamsafirisha mtoto wangu yeye mwaka jana, nikasema ngoja nimtoe, maana mara ya mwisho nilimpiga nikamwambia wewe unapiga kelele, mtu huyo akikufuata mpiga kelele.
mwaka jana.
Nimejaribu kuchunguza, maana huyu mtu ananiwahi wapi? Mbona mtoto nampeleka na namfuata?
Mm.
Sasa wakati mwingine sisi tunapishana mpaka anapata nafasi. Basi nikampiga akawa ametaja ni baba, maana nilikuwa naishi na baba wake wa kufikia.
Mm.
Nikasema ni baba umetaja kwa sababu nimekupiga. Nikajaribu kumuuliza babake, akakataa, akakataa, tukalumbana lumbana kidogo, tukawa tumetengana, hatukai tena pamoja. Akana nikamchukua mtoto wangu nikamsafirisha kwa dada yangu, nilimshirikisha hii changamoto, akasema mlete huku asome huku, kama huku imeshakuwa hivyo na wewe unazunguka mtaani biashara zako za kukopesha kopesha, utashindwa kumwangalia mtoto vizuri.
Mm.
Nikampeleka kweli, akaanza kusoma. Walifungua tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu Januari, akasoma ikaisha.
Mm.
Mwezi wa pili huo ikazuka tena shida, yaani mtoto anakuwa analia muda wote huko huko sehemu moja panaitwa Mkoka Dodoma, analia mama, mimi huku mama mkubwa ananifinya sijui nini.
Mm.
Ukiongea naye kwenye simu anateseka kwamba analalamika hivi. Mamake mkubwa ukimuuliza nakwambia mimi nilimfinya siku moja tu. Basi nikapanga safari nimfuate nikamwangalie anaendeleaje. Kufika kule kweli nilimkuta ana alama mpaka leo zipo za kufinywa, na mtoto alikuwa amedhoofika sana.
Mm.
Ikabidi nimbebe nirudi naye. Nikarudi naye nikakaa kama wiki moja, nikamwanzishia shule nyingine ya kulipia hapa jirani, ipo jirani na kanisa.
Mm.
Nikampeleka hapo. Kumpeleka hapo, yule mtu anasema alimfuata hapo, maana alirudi mtoto ana uchafu. Nikamuuliza huu uchafu umeutoa wapi? Ikabidi aseme kwa baada ya kuwa sehemu za siri.
Uchafu sehemu gani?
Nikamchapa, akasema ni yule mtu anayenifuataga shule amekufuata na huko. Tukaenda wote mpaka kwenye lile eneo ambako alimfanyia. Kweli ni mapolini, ni sehemu mtu tu ana eneo lake alijenga nyumba hajasafisha.
Mm.
Nikamuita na mwalimu nikamshirikisha, basi mwalimu akamwambia ukimuona tu unionyeshe, kwa sababu mtoto ukimuuliza anakwambia mama, mimi namjua, kwa sababu wako hakusema ni baba, amesema ni wale kule, ni wao watu wa huko, kwamba wako anakujaga mwingine kavaa hivi, mwingine kavaa hivi, anaelezea ana ndevu hapa na hapa, anavaga nguo nyeusi, yaani anapoelezea sasa mimi nachanganyikiwa, kwa sababu ukimuuliza anakaa wapi, anataja kijiji cha jirani, unaona.
Na safari hii ya kusema ni baba tena. Mm.
Basi mwalimu akasema basi hilo mimi nitalifuatilia, kwa sababu mimi shule yangu kama hivi watu wanatoa ada zao, Siwezi kukubali mtoto akafanyiwa hivi. Nikashukuru. Ikatokea sasa siku tumeenda kufua mashambani huko mtoni huko, tumeenda kufua mimi na yeye, tumefua fika mchana, wingu likashuka, na mimi na kiredio changu cha sola na kianikaga nje.
Mm. Mm.
Sikumwambia jirani yangu anitolee, nikamwambia mtoto tu kimbia, sasa hivi mvua zinanyesha hivi, hamna mtu anatembea njiani, katoe ile redio, mwambie mama akuwekee kule kwake, alafu urudi huku. Kumbe wakati anaenda alienda tu salama, wakati anarudi yeye mtoto anavyosema njiani alianza kukutana na babake. Kwa hiyo huyo babake akamfanyia hiko kitendo. Baada ya kumfanyia hiko kitendo akaondoka, arudi kule kwangu, akakutana tena na wale vijana wawili, wakamkimbiza, wakamfanyia hiko kitendo wote wawili, kwa maelezo yake anavyosema yeye mtoto,
Kwa hiyo siku hiyo akawa amefanywa na watu watatu.
watu watatu.
Mm.
Baada ya hapo akafika kule shamba, anatetemeka anatetemeka.
Mm.
Nikamuuliza, vipi, mbona umekuja na mvua, ungesubiri mvua iishe? Akasema, mama wewe uniambia nirudi, lakini yaani mtu kama anaumwa homa. Nikamwambia umeona, umesababisha homa kwa sababu umetembea na mvua. Haya, tufanye haraka tuondoke. Mama niogeshe. Nikamuogesha, tukaondoka nyumbani. Mimi sikujua, sikumkagua, yani nilikuwa najua tu moja kwa moja anaumwa.
Hukumkagua.
Kwanza hakuchelewa sana, ni kama tu lisali moja hivi na nusu akawa amesharudi. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Tufika hapa nyumbani, anatoka nje kama mtu anataka kutapika, hatapiki chochote. Mama, kuna kitu kinatembea huku tumboni, kinakuja hivi. Mama, miguu inauma. Alivyoanza kusema miguu inauma, hapo ndo akili kaniambia, hebu ngoja nimwangalie huyu mtoto. Nikamkagua sasa, na hapo nisha mwambia upumzike hapa, nipike kwanza chakula, alafu kesho ndo tutaenda hospitali. Nilijua ni homa. Hivyo mkagua hivi, nakuta uchafu unatoka hapo. Nikashtuka, nikasema wewe, mbona mimi nimekuogesha mimi mwenyewe tena nimekusafisha mimi mwenyewe, huu uchafu umeutoa wapi? Akaanza kukataa mtoto, mama, sijafanya kitu chochote, sijafanya kitu chochote. Ikabidi nimlazimishe kwa kumtishia kwamba nataka kumpiga. Ndio akaanza kutoa maelezo kwamba nilikutana na baba akanifanyia hivi, na nikakutana na wale vijana au watu, yeye alikuwa anasema ni watu wanakaa wapi Mgoge. Basi ikabidi niulize jirani, kwani babake alipita hapa wakati mtoto ameshaondoka? Basi jirani akaniambia kweli, mvua ilivyokatika tu babake alipita hapa, amebeba sijui mzigo gani. Nikasema tena akapita, yeye jirani alivyosema alipita sio kawaida kunipita bila kunisalimia, yeye akapita haraka haraka, na yeye alikuwa amelowana na mvua. Nikasema muda huo huo mvua inakatika, na yeye ndo alikuwa anafika kule shamba ambako mimi niko shamba. Ikabidi basi nichukue mtoto na ule uchafu uliosalia salia ambao unatoka, nikampeleka zahanati. Kumpeleka zahanati hapa karibu, akanishauri nipeleke hospitali kubwa. Nikampeleka hospitali kubwa. Kufika kule hospitali kubwa moja, nikawasimulia ilivyokuwa. Wakasema basi hapa inabidi tukupe dawa, lakini uende polisi. Inaonekana huyu mtu sasa ameshamgeuza kama mke wake, wewe unapoendelea kukaa kimya nyumbani. Ndio akanipa barua pale kata, nikaenda Kisarawe.
Mm.
Nilivyoenda Kisarawe akaandikiwa barua ya wito huyu babake wa kambo, akaenda kule wakamhoji, wakamweka ndani. Tumekaa kama siku tatu, tunatembea tembea humo, natembea naye kwenye madeni. Akanionyesha mtu, mama, umemwona yule ndo aliyenifanyia. Nikaenda kumwambia mwenyekiti na mtendaji.
Mm.
Kweli walifanikiwa, wakamkamata, wakampeleka ofisini. Asubuhi yake walimkamata.
Unamjua na wewe huyo mtu?
Namjua na huwa tunakutana, ananisalimia vizuri kabisa, ananichangamkia na halafu hayuko mbali na mimi, yaani ni jirani.
Ana umri gani?
Ni mkubwa tu, alishagaoa akaacha, ila umri wake siwezi kujua, yeye na ana watoto.
Mm. Mm.
Yaani tena, yaani sikutegemea kwa sababu ni mtu ambaye hatujawahi kukwaruzana, yaani salamu yake ananifurahia, sasa vipi nini hivyo vizuri tu.
Mm.
Basi tukaitwa pale ofisini, mtoto wangu akaulizwa, huyu unamfahamu? Mtendaji ndiye alikuwa anamuuliza, akasema yeye ndio namfahamu, kwa sababu alianza kuuliza watu wengine, mjumbe, namjua huyu simjui. Akasema namjua. Ulimwona wapi kule? Anakufanyaga nini? Ananifanyaga mchezo mbaya. Wapi? Kwenye majani.
Mm.
Hapo huyo kijana ana rafiki yake, huyo rafiki yake alimsindikiza hapo ofisini. Basi huyo rafiki yake aliambiwa tusubiri nje, weka nje, wakati anaulizwa yeye.
Akawa amekaa nje na kiti chake. Tunamaliza kuhojiana pale, mtendaji akaniambia, wewe tangulia na mwanao, tafuta usafiri uende Kisarawe, alafu huyu anakuja na pikipiki, mtuhumiwa atawahi kufika.
Mm.
Sasa wakati tunatoka hivi nje, yule rafiki yake na yule mtuhumiwa si ndio anaitwa sasa kule ndani ya ofisini na mtendaji, njoo. Tukapishana naye, amebeba kiti, yeye anaingia, sisi tunatoka. Tunafika mbele, mwanangu ananiambia, mama, umemuona na yule aliyeingia na kiti, na yeye huyo ndo alinifuata kwa kichwa chake, na huyo ndo alinivua chupi shuleni. Yaani anakumbuka mpaka ya mwaka jana.
Mm.
Akasema na huyo ndo ananichekeaga, siku nyingine anakuja huyu Bagarashia, siku nyingine anakuja yeye. Nikasema eh. Yaani mimi mwenyewe nikaanza kuchanganyikiwa kwamba kumbe kweli alivyokuwa anasema ni watu, ni watu kweli. Ukimuuliza anakuonyesha vidole vitatu, ukimuuliza anakuonyesha vidole vitatu. Basi tukaondoka. Nilipofika pale polisi nikamsimulia askari mpelelezi, akaniambia kamwambia mwenyekiti tena na mtendaji wamkamate huyo mtu. Nikaja nikawapa taarifa. Nilivyowapa taarifa fanya kumshtukiza kwamba unaitwa kule kituoni, labda yeye alijua anaitwa kwa sababu ya yule rafiki yake. Alipofika pale kituoni, na mimi nikawa nimefika, nipigia simu niende, mtoto akauliza unamjua? Akatoa maelezo jinsi anavyomfanyia, wakawekwa ndani. Walivyowekwa ndani, baada ya hapo tuliondoka nyumbani. Kesho yake tukaenda, nikaandika mimi maelezo, nikarudi tena, nikakaa siku moja. Siku ya pili nikaambiwa tena niende, mtoto akaenda akaandikwa maelezo. Baada ya hapo nikarudi nyumbani, ndio nimeambiwa utapigiwa simu. Mpaka leo sijapigiwa simu. Kwa hiyo ni kama wana siku 10 na zaidi tu wapo huko, wengine wanasema wametoka. Kwa hiyo sielewi tu kwamba kwa nini hawajapeleka kesi mahakamani mpaka sasa hivi. Ndio mwezi huu wa tatu, tarehe ngapi?
Mm.
Kwenye tarehe 21 ilikuwa siku ya Alhamisi nakumbuka. Mwingine akaenda kuripoti siku moja baada, kama Jumamosi au Jumapili, wote wakawekwa ndani, wawili walienda kuwekwa ndani pamoja.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi naona tu kwamba ushirikiano wa mimi na askari mpelelezi kama mwanzo alivyokuwa ananipigia simu, vipi, uko wapi, njoo hivi, haupo tena. Nikipiga simu yake mpaka sasa hivi. Jana yenyewe nimemjaribu, japo ilikuwa sikukuu, lakini naona tu naambiwa inatumika, inatumika, sijui chochote kinachoendelea, wala sijaitwa kama walivyoniambia kwamba tutakuita.
Mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 6.
Miaka 6. Na mume wako bado hajaachiliwa?
Hajaachiliwa, yupo huko. Kwa huyo angeachiliwa ningemuona, kwa sababu nyumba yake ipo jirani na mimi napokaa.
Na hao wengine wawili ndo unasikia tu ameachiliwa, lakini hujui kama ameachiliwa.
Sina uhakika, nimesikia tu kwa mtu kwamba anasema nasikia Shabani katoka, wengine wakasema kama katoka basi uko mjini, hajaja huko.
Mm.
Kwa hiyo nasikia tu maneno ya mtaani.
Kesi uliripoti kituo gani cha polisi?
Kisarawe.
Mpelelezi wako anaitwa nani?
Anaitwa Afande Hepi.